Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jamani, habari za asubuhi. Sijui ni mchana, sijui ni asubuhi. Kwa kawaida huwa katika haya mambo ya siasa na vyombo vya habari huwa nimezoea kuongea bila kutumia maandishi, lakini leo nimeamua kutumia maandishi. Kwa hiyo nina andishi ambalo nimelitayarisha na nitajaribu kulifuata ili fikra zangu ziweze kwenda kwa kadiri ambavyo nimekuwa nazifikiria kwa muda kidogo. Ndugu wanahabari, ni washukuru sana kwa kuitikia wito wangu wa kuja kunisikiliza katika mkutano huu ambao nafikiri ni muhimu. Ninawapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya kutafuta habari na kutoa habari, jambo linalotuunganisha na watu wengine ulimwenguni na kutufanya tuchukue hatua stahiki zinazoendana na wenzetu. Ndugu wanahabari, leo dunia nzima inakabiliwa na changamoto kubwa ya ugonjwa hatari wa COVID-19. Ninyi mmekuwa mstari wa mbele kutufahamisha juu ya janga hili na kusaidia kufikisha maelekezo ya viongozi wetu na elimu ya kujikinga kwa jamii yetu. Mimi kama mmoja wa wawakilishi wa wananchi niwaombe muendelee kufanya kazi hiyo kitakatifu tena kwa nguvu zaidi. Ugonjwa huu ni mtihani mkubwa kwetu na kwa kila mmoja, na ili ufaulu mtihani wowote ni sharti ujiandae vizuri na ufate maelekezo kwa umakini mkubwa. Na kwa sababu hiyo, kupitia kwenu niwaombe wananchi wenzangu tufuate maelekezo mbalimbali yanayotolewa kwa makini na bila kuchoka na bila kuzembea. Na niishauri serikali yetu ijiandae na iendelee kujiandaa vizuri ili ikitokea tatizo hili limekuwa kubwa zaidi, uwezo wetu uwe mzuri zaidi kuliko ilivyokuwa jana na juzi. Aidha, tufuate ushauri wa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros kuwa tufanye mashambulizi dhidi ya gonjwa hili, tusisubiri mpaka likatufikia. Ndugu wanahabari, nimeomba kukutana nanyi ili kuweka bayana mwelekeo wangu kisiasa. Hii ni kwa sababu kwa muda mrefu kumekuwepo na mijadala juu ya mwelekeo wangu wa baadaye wa kisiasa. Wapo waliosema bila kigugumizi chochote kuwa nina mpango wa kuunga mkono Juhudi, yaani kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Wengine wakadai na bado wanaendelea kudai kwamba nina mpango wa kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kwa kuwa huko nimeahidiwa cheo kikubwa. Kana kwamba haitoshi, nimeitwa majina kadhaa yakiwemo msaliti, muasi, muongo, muoga na mroho wa madaraka. Kiini cha yote haya ninafikiri ni kwa kuwa ninatofautiana na wenzangu katika uendeshaji wa chama chetu, jinsi ya kukiongoza chama chetu kimuundo, namna ya kupangana katika nafasi mbalimbali ndani ya chama na vipaumbele vyetu katika azma yetu ya kushika dola. Kwa muda mrefu nimenyamaza ili wanaofahamu ukweli wanisemee. Bahati mbaya, waliojaribu kunisemea nao walituhumiwa. Vita ya maneno ikawa kubwa. La kujiuliza, je, yote haya ni kwa faida ya nani? Na ni kwa nini tumekuwa watunzi wa riwaya na wapiga ramli? Ndugu wanahabari, kwanza ni kweli kwamba nimewahi kutofautiana na viongozi wenzangu ndani ya chama Lakini niliamini kuwa hayo ni mambo ya kawaida kwa taasisi kubwa na inayokuwa kama Chadema. Lakini bahati mbaya sana, kuwa na mtazamo tofauti na wenzio kwa kiwango kikubwa umechukuliwa kuwa ni uasi ndani ya chama, jambo linalosababisha kutoaminika hata pale ambapo ningeweza kutoa mchango mzuri wa kuweza kusaidia ujenzi wa chama chetu. Na hapa nitatoa mifano michache ya fursa ambazo nimeweza kuwa nazo na labda zingeweza zikakipa mileage chama chetu, lakini kwa sababu tu ya kutokuaminika basi ushirikiano unakuwa mgumu kupatikana. Ndugu wanahabari, mfano mzuri wa kutokuaminika hata pale baadhi yetu tunapopata fursa na uwezo wa kuchangia katika maendeleo ya chama chetu inakuwa vigumu kupewa ushirikiano ni matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Mara tu baada ya Mheshimiwa Lissu kufikishwa Nairobi baada ya jaribio la kutaka kumuua, nilipata ushauri toka kwa Mtanzania anayeishi nchini Ubelgiji kuwa tufanye kila linalowezekana tumhamishie Ubelgiji kwa kuwa zipo fursa za kuweza kupata matibabu bora zaidi na ya uhakika zaidi kutokana na maendeleo makubwa ya kiteknolojia na hata kwa gharama nafuu maradufu. Kwa kuwa nilimfahamu mtu huyo vizuri na ninamwamini, nilifanya safari kwenda Nairobi kumshauri Mheshimiwa mwenyekiti wetu juu ya fursa hiyo. Mheshimiwa Mbowe alihoji mambo ya msingi sana, ikiwa ni pamoja na uendelevu wa matibabu yenyewe, uangalizi wa mgonjwa hasa ukizingatia umbali kati ya Dar es Salaam na Ubelgiji, hadhi ya hospitali na suala zima la usalama. Yote haya tuliyafanyia kazi kwa kuunda kamati ya watu 6 huru, akiwemo Mheshimiwa Said Kubenea, mbunge wa Ubungo, wengine wote wakiwa wa nje ya chama na labda si wanachama wa chama chetu. Tukaamua kujitolea kufanikisha upatikanaji wa taarifa hizo kwa uhakika. Zote zikapatikana, ikiwa ni pamoja na kwenda mpaka Ubelgiji kuona hospitali iliyokusudiwa na kupata uhakika wa usalama wa Mheshimiwa Lissu akiwa Ubelgiji. Nikaziwakilisha kwa Mheshimiwa mwenyekiti. Ndugu wanahabari, bado maneno yakaendelea, eti tunatumiwa na serikali kupitia mume wa huyo Mtanzania. Baadhi ya vijana walioonekana kutumwa kwa maslahi ya sijui kwa maslahi ya nani, walitushambulia kupitia mitandao ya kijamii kwamba sisi tunatumika kwa ajili ya kumpeleka Mheshimiwa Lissu Ubelgiji kwa kisingizio cha matibabu bora na nafuu zaidi ili aweze kuzuriwa kirahisi. Ulitengenezwa uongo mkubwa hata wa kuhusisha raia wa nchi jirani kuwa watatumika na serikali kumwangamiza. Baada ya kujiridhisha kuwa nia zetu ni safi na kuombwa na kutiwa moyo na ndugu zake wawili, ndugu Alute kaka yake mkubwa na Vincent mdogo wake ambaye alikuwa mmoja wa wanakamati yetu ya watu 6, tuliamua kupuuza hayo maneno, na bila msaada wowote wa chama tulipambana, ikiwa ni pamoja na kutafuta fedha za kutanguliza hospitali, yani ile deposit, na zilihitajika kama euro 45,000 sawa na shilingi milioni 114 za Kitanzania kulipia bima ya kuanzia na usafiri wake na wasaidizi wake, na ni wapi wangeishi wakati wakimuuguza. Tukafanikisha. Bahati njema naye Mheshimiwa Lissu alipopata fahamu akachagua njia hiyo hiyo, ikashindikana kutuzuia. Ndugu wanahabari, pamoja na ukweli kuwa mpaka leo Mheshimiwa Lissu yupo salama na hapajawahi kutokea tishio lolote la usalama wake, Na kwa zaidi ya miaka miwili aliyokaa hospitalini nchini Ubelgiji akipewa matibabu ya hali ya juu, chama na wasamaria wema hawajawahi kudaiwa hata senti moja kwa senti moja. Kwa miezi minne ambayo Mheshimiwa Lissu aliyotibiwa Nairobi, chama kililipa zaidi ya milioni 700. Hata hivyo, pamoja na jitihada zote hizo na ukweli kuwa mpango huo umekiondolea chama mzigo mkubwa sana wa gharama, bado wapo baadhi ya viongozi tena wakubwa wanaoendelea kuniandama mimi binafsi na Mheshimiwa Kubenea kwamba tulitumia shambulio alilofanyiwa Mheshimiwa Lissu kujitafutia umaarufu wa kisiasa na kumhujumu mwenyekiti wa chama pamoja na mipango ambayo ilikuwa inaratibiwa ya chama ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Hayo yote yanavyoendelea yanafahamika ndani ya chama, lakini hakuna hatua zozote za makusudi zilizochukuliwa na viongozi wa chama kusahihisha au kufafanua jambo hili, ili mbegu ya chuki iliyopandwa dhidi yetu na ambayo imezalisha majina kama usaliti isiendelee kushamiri. Hali hii ya viongozi wangu kunyamazia tuhuma za aina hii imenihuzunisha na kunikwaza sana. Ndugu wanahabari, bahati mbaya jitihada za kutaka kuondokana na hali hii na ili tubaki tukiwa wamoja, hasa tunapoelekea uchaguzi mkuu, zinaonekana zimeshindikana. Kwa mtazamo wangu na uzoefu wangu, kuwa mpinzani ni sawa na kuwa na vita dhidi ya watawala. Silaha moja muhimu ni kuwa wamoja na kuaminiana. Kwa sasa nikiri, zana nzima ya kupendana na kuaminiana imeondoka na badala yake
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.